Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kuna kipindi ulikuwa kwenye ndege tukakuta picha ya wewe pamoja na Alikiba ikaenda viral sana, tukahisi yawezekana kutakuja kukutana na collab yenyewe wawili. Tukiachana hilo, hapo juzi kati wakati una tease kwamba umeelewa, unasema ukweli, kuna namna ulisema kwamba hapa katikati, yani Alikiba pamoja na Diamond wamekuja kuamua kuamsha beef lao ili kama kutaka kuzima hivi na haukubali. So by any chance huwa unahisi hao jamaa huwa wanakubaliana kwamba sasa tumtoe yule mtoto aondoke, kwa hiyo sisi tuungane?
Wewe unaitwa nani kutoka media gani bro?
Alright, mimi naitwa Danzo kutoka Dazo Collection.
Okay.
Danzo kutoka Danzo Collection, baby. He was born to shine. Oh yeah. Kwanza kabisa Mungu kwa wakati wake na anafanikiwa kiasi kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia au amemwekea atafanikiwa. Jitihada zako, maombi yako, akili yako ndio itakufikisha popote pale ambapo unaenda. Na sasa hivi muziki umekuwa ni wazi, au tuseme entertainment imekuwa ni wazi sana. Kwa mfano juzi nilikuwa naangalia hapa Kicheche mchekeshaji alikuwa ameenda Kongo, ni noma sana unajua. Noma ni mji yote Goma nini, umeona bana. So you can see kuna comedians wangapi wameanza muda mwingi hawajawahi kufika hapa. Kwa mimi hawajawahi kunipa nirudi muda mwingine. Kuna muda mwingine natania, kuna muda mwingine pia nataka kuchangamsha game pia kwamba okay. So mimi sidhani kama brothers wangu wanaweza kuwa na roho mbaya kiasi hicho kwa sababu wameniona naanza muziki. I'm sure they will help with my success kwa namna moja ama nyingine. Tulivyo happy na success za watu wengine. Yo, at the end of the day we are one. Yani kwa mfano Single Again vizuri, ikiendelea kufanya vizuri zaidi, mtu anakuja pale Single Again, who is this guy? Harmonize from where? Tanzania. Who's as artist in Tanzania? Anakuja, oh there's Alikiba, there's Diamond. Sio umeelewa? Kuna huyu, kuna huyu. Hata pia Diamond akifanikiwa akienda sehemu tena Diamond ndo kabisa, we have a biggest song in East Africa kwa Ngwao, si ndio? Kwa katika nyimbo zetu kubwa, mtu akicount kwenye nyimbo zake kubwa na za kwangu kubwa, lazima ataiona hiyo nyimbo. Lakini isitoshe hapo, we have a song with Burna Boy together. Na unaona Burna Boy jinsi anavyoenda viral, so kila mtu akiwa na check out music ya Burna Boy, huenda anapitia hiyo njia ya kutufahamu sisi pia na kuitambulisha Tanzania. At the end of the day we are one. Wala sikukusudia na sikuwa na lengo hilo. Yeah.
Cheers, sawa sawa. Tuko na mwandishi mwingine anauliza swali kabla Konde hajajibu, we'll get right back. What's the question?
Okay, kwanza kabisa nampongeza Harmonize kwa hatua ambazo anazozipiga, lakini swali langu moja kwa moja napenda kumuuliza Harmonize, kwa watu wa Mtwara uliweza kuwaahidi kuhusiana na ujio wa Konde FM upo umesitisha, lakini katika kushare response zako katika Instagram umekuwa mara kwa mara ukishare ukiwa una test blood test na maisha HIV.
Shukrani sana bro.
Background yake kwa nini? Na je, kama ikitokea majibu yametoka tofauti utaweza kushare au kuna nini behind?
Wewe ni nani, unatokea wapi?
All right.
Naitwa Khalid, natokea Mwana TV. Yeah.
Shukrani sana, maswali mawili. Kwanza kabisa speaking of Mtwara Mkusi FM, my manager Chopa anajua zaidi, lakini that was a plan kuona kwamba tunawezaje kuwafikia watu wa Mtwara wakapata huduma ya kusikiliza muziki. Lakini nikaja kugundua kwamba kuna vitu vingi unaweza kukifanya muziki. Kwa mfano Clouds inasikika vizuri Mtwara, radio zingine zinasikika vizuri Mtwara, si ndio? Kuna vitu vingi watu wa Mtwara wanahitaji hospitali. Sasa maredio si yapo, matangazo ni yale yale, so lazima wote tufanye biashara ya media. So the more unapozidi kukua, unapiga hatua, unakuwa unauliza. Sio kwamba nikisema kitu mimi sio mtume, kwamba nikisema kitu kimeandikwa kwenye kitabu cha sheria. Kwa hiyo like naweza nikawa na plan pia. Lazima mjue kwamba muda mwingine mimi natania, sio kile ninachokizungumza ni serious, lakini muda mwingine nazungumza serious kabisa.
Okay.
So that's the question number one. Hiyo plan ya kuwa na radio ilikuwa ni the same plan na ilikuwepo kabla hata Wasafi haikuwepo, kwa sababu vifaa vinavyotumika pale ndio itakiwa vitumike huko Mtwara. Kwa hiyo baada
How now? How now?
Kivipi vifaa ambavyo vinatumika
Well, okay. Wasafi ilikuwa ni idea, ilikuwa ni online TV. That's the idea. Na ilikuwa ni idea yetu pamoja. By the time mimi nisafiri nienda Italy, so nilikuwa nimenunua equipments, ikiwemo na DJ kits, nilikuwa nimenunua is Pioneer hizi, nilikuwa nimenunua vitu tofauti tofauti, mics, equipment. So tulipoanza wazo baadaye tukasema kwa nini tusitafute mtu tukafanya naye kwa pamoja. So bahati nzuri ikatokea, sidhani kama ni kitu kizuri kumtaja who it is, kwa sababu sidhani kama wenyewe wako safe kuelezea vitu na kueleza tu kifupi kwa sababu umeuliza kwa nini. And I don't want to go in details. So vifaa vilikuwepo, nilinunua kwa sababu tulikuwa na ndoto ya kuanza radio. Kwa hiyo tulipata mtu wa kushirikiana naye, vilikuwa vishafika pale na mimi sikuvihitaji tena kwa sababu sikuwa na mpango wa kufanya radio. So
Ukaviuza.
ukaviuza
no, I left there. Nilivyoondoka nimeondoka mimi kama mimi.
na ulivinunua kwa hela yako?
Of course. You want me to show you receipt?
So uko share na ile station?
No, I'm not. Mimi nimeondoka mimi kwa sababu all I needed was just a peace.
Ukaacha equipment zako?
All I needed was a peace, na sitaki hata kuibua vitu vingine kwa sababu hainisaidii chochote. That's long time stories. We're talking about 5 years. Sijui hata kama ni vizima, but I'm telling you kwa sababu ya umeuliza history ilikuwaje.
Uliza.
Yes. So speaking of radio was my plan na nishafika hadi kununua vifaa, lakini nikaistopisha kwa sababu nikaona kuna vitu vingi ambavyo watu wa Mtwara wanahitaji, ikiwemo nakwambia afya, kuna elimu, michezo.
Amesema.
Hatuna timu nyingi ambazo zinashiriki ligi kuu zinatoka kusini. Kwa hiyo so yes, a lot of things I can help my generation, my people there. Sio tu lazima radio and TV. Yeah.
Okay.
Yeah. So before hilo swali lingine halijaulizwa, tunaenda kwenye short commercial break, lakini tutakuwa bado tuko live kwenye page ya YouTube ya Clouds Media pamoja na Clouds TV, ila kwenye radio ndo tutaondoka kidogo, au sio?
Sawa. So we can keep going. Ama sio?
Yeah, na James Turupa Turupa yuko hapa, tunaenda zetu nje ya chaki pia.
Hai, Jigiri James wakati na come through, mimi na pass the microphone tumsikilize mrembo.
Naitwa Lane, natokea online media inaitwa Mbengo TV. Swali langu ni kuhusiana na kipindi ambacho ulikuwa unazungumzia nyimbo yako ya Single Again ndio nyimbo ambayo imevunja rekodi ilizwa nje. Tunakumbuka kuna kijana anaitwa Louis, naye pia ni mwanamuziki, akazungumzia kwamba Single Again sio nyimbo ambayo imevunja rekodi. Ya kwake Hennessy ndio nyimbo ya kwanza kuvunja rekodi, alafu ya kwako inafuata. Baada ya hiyo ikaja swala zima la yeye kusema kuwa aliwahi kufanya ngoma na wewe lakini haikufanikiwa kutoka kwa sababu ile ngoma yeye alikufunika kwa mujibu wa maneno yake, sio mimi. Alafu pia kuna kitu ambacho alikizungumza, alisema alitoa nusu pesa, sio chini ya milioni 13 kama sikosei, kwa ajili ya wewe uruje kwenye video, lakini haukutokea. Let's make it clear leo.
Kwanza kabisa Louis is my brother kabisa. Na kwa bahati mbaya sijamuona siku nyingi sana, hivi ndio nishawahi kumuona. Ashawahi kuja hapa, tumeshinda wote hapa, sio siku moja, siku mbili. It was almost one week. Na kwa namna moja ama nyingine, sioni sababu ya kuanza kuzungumza hapa maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine anaweza kumfanya mtu mwingine aonekane mbaya. Yaani kwamba yule mtu ambaye ananikubali mimi, yani kwamba bwana mimi ni team Konde Gang, basi amuone kama da jamaa ameisha huyu, akipanda kwenye show asimsupport. What naweza kusema msupport tu, achana na zingine ni propaganda. Msupport, alafu ukizingatia Louis ndo kwanza anaanza muziki wake. Swala kusema nyimbo ya kwake ndio imesikiza zaidi kuliko ya kwangu haina ubaya. Kwani ina ubaya gani? Kila mtu anaweza kuzungumzia kitu chake. At the end of the day it's a business. Lazima uwe proud na biashara yako, si ndio? Mimi sioni ubaya kwenye hilo. Na halibadilishi chochote. Kama yeye ameona hivyo ni mtazamo wake, kama ameona mimi ninavyoona ni mtazamo wangu pia. Na swala kusema kwamba tulifanya wimbo sio akanifunika na haujatoka, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba siwezi kuzungumza chochote ambacho kumfanya aonekane ni mbaya au niweze kusema aonekane kama hajielewi, ndio that kuna kufanya wimbo na msanii ni hatua nyingine, kutoa ni hatua nyingine.